Bwana, niko na NASSORO hapa, tunapiga stori za soka, mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na hapa tunazungumza story trending tu. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu J&R Mtita Unisex Saloon, ndio ambao wanatupa udhamini mkubwa sana. NASSORO, vipi kaka?
Mimi kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Shwari kabisa.
Mimi shwari.
Poleni sana Young Africa.
Sisi tumeshapoa na majira ya saa 7 tutaenda kumpumzisha mpiganaji wa Young Africa kwa maarufu Penta, katangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu amsamee madhambi yake yote, apunguziwe adhabu ya kaburi. Babu Ali, hakuna siku ya kwanza ngumu kama siku ya kwanza kaburini.
Maandiko yanavyoandika.
Siku ngumu kwa binadamu siku ya kwanza kaburini. Ila tumuombee kwa Mwenyezi Mungu mwenzetu.
Amen. Bwana, tukirudi katika soka huku Young Africans tunaambiwa ndio kwanza asilimia 25 Ally Kamwe, na amesema kwamba waandishi na wachambuzi wasiwadanganye nyie kuwajaza kwamba Yanga tayari ipo on top, ndio kwanza asilimia 25. Hii kauli kwako NASSORO unaichukuliaje?
Babu Ali, kabla sijaendelea, kwanza mimi nawaambia ndugu zangu watazamaji wanaonitizama, mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba, tumefungua kiwanda cha Arua.
Yaani umefungua Yanga wewe?
Mr. Blaza Teni amefungua kiwanda cha Arua. Zina Arua design zote zinapatikana Magomeni. Kiwanda kipo Magomeni kwa sababu Tanzania bara kulikopo hakuna kiwanda cha Arua. Kiwanda cha Arua kipo Magomeni. Sawa, kwa wale wenye shughuli wanaohitaji Arua basi wakinitafuta NASSORO Yanga watafika.
Tuna hajui Arua.
Arua zipo, kuna tende na Arua na kuna tende design zote zipo kwa Blaza Teni zinapatikana Babu Ali. Kuna tende imekuja ndani ya ardhi ya Tanzania haijawahi kufika, ndio imefika safari hii. Hiyo tende Babu Ali unaona labda anaongea
Kazi yake. Tende.
Babu Ali unaona kama anaongea masiala, lakini wajuaji tende sana na watu wa Dubai kama wananisikiliza watanielewa. Kuna tende inaitwa tende dawa. Hiyo tende dawa alikuwa anakula Mtume Muhammad akiwa anaumwa. Mtume alikuwa aende hospitali na wala hatumii miti shamba. Anakula tende dawa. Akishakula tende hiyo anapona. Ile tende ipo ndani ya ardhi ya Tanzania, inapatikana kwa Blaza Teni tu peke yake. Kwa hiyo ukitaka kupata vitu vyote hivyo, tende, halua, namba ya simu 0657 919857, namba yangu ya WhatsApp. Namba ya kawaida 0765 54 51 15. Popote ulipo tende utaletewa.
Influencer huyu yuko vizuri sana kwenye matangazo. Nitakupa tangazo mimi na duka langu la nguo linaitwa AP Classic, nitakupa tangazo.
Haina shida Babu Ali.
Tuendelee hapo. Kwa upande wa Young Africans tunaambiwa asilimia 25.
Babu Ali, mimi naungana na msemaji. Naungana na msemaji mpaka sasa hivi Yanga ina asilimia 25. Sawa, bado hata asilimia 50 hawajafika kwa sababu Babu Ali, Yanga tokea mwalimu amekuja, mwalimu tokea amekaa na timu, Babu Ali mwezi mmoja bado. Sushaelewa. Yanga kambini hawajakaa wiki 3 wameanza kucheza mechi mashindano. Leo hii wanacheza mpira ule. Babu Ali, mimi na wewe tujigie muda. Kwa mfano Yanga wanakaa miezi 3. Je, inakuwaje quality yao? Si ushaelewa Babu Ali? Kwa hiyo mimi bado na uhakika bado Yanga haijafika asilimia 50. Bado Yanga na asilimia 25.
Sawa sawa. Kwa hiyo wana ona angalia simu yangu NASSORO. NASSORO kiukubwa Ally Kamwe anachosema wachambuzi Wasitudanganye.
wasitudanganye.
Kwa hiyo sisi tunawadanganya. Sisi performance tunaiona na ndio maana tunaisifia Yanga Africa.
Na nawaambia mashabiki wa Yanga wasituingize kwenye mfumo wao. Tuipambanie timu yetu kama tunavyoipambania, tuishangilie timu yetu kama tunaishangilia. Haya maswala wanaotutaka kutuchanganya waandishi wa habari kuwa timu ya Yanga tayari ishakuwa bora. Sisi kwenye ubora huo. Babu Ali, Yanga kwenye ubora huo bado hujafika. Yanga mpaka sasa hivi amecheza asilimia 25.
Sisi tukiwasifia kuna ubaya, yani sema Yanga iko bora. Na tunaona kila mtu anaona Yanga iko bora, hata mtazamaji anatazama anaona kabisa Yanga iko bora.
Sisi tunaona
Sisi tunakosea au tunawadanganya? Kinachoonekana ni cha uongo.
Mnataka mtuingize kwenye mfumo, tuboteke tupigwe.
Hatujaambia mboteke, tunaambia Yanga iko fire.
Bado Asilimia 25.
Yanga iko vizuri.
Mpaka sasa hivi Yanga ina asilimia 25. Sababu alipata picha imefika 80%.
Au msemaji, hiyo ni njia yake ya kuipamba Yanga kwamba tuone bado.
Bado kweli Yanga bado. Mwalimu tokea amekuja Babu Ali, mechi za mashindano za kushindana kweli, jumla kacheza 4.
Nataka kutuambia hii Yanga itakuwa kama timu gani?
Kali Real Madrid.
Yanga kama Madrid.
Kwa Tanzania kama Real Madrid.
Ikifikia 100%.
Ikifikia 100%.
Mnaweza kubato na yoyote.
Yoyote ule duniani.
Sio Afrika, duniani.
Duniani yoyote ule kama ikifika 80% tunapiga bato na mtu yoyote ule duniani.
PSG, Madrid, Arsenal, Ahli.
Yoyote, Babu Ali, yoyote ule tunapiga nayo bato.
Hivi Ahli ile aloenda nani? Girumugisha na Maele ile. Ile inacheza CAF Champions League.
Ipo.
Yule aje hapa.
Bwana sisi tunamuogopa. Babu, ile unaosema wale Tripoli wale wa kawaida, sisi tulikutana na Mamelodi Sundowns imetimia. Waliomba po tukaenda kutolewa kwa fitina.
Yakina Rulani Mokwena.
Mokwena, Peter Shalulile, si ushelewa huyu Mudau, si ushelewa wametimia wale.
Marcelo aende.
Sisi tumezima mziki hapa, tukazima kule. Alikuwa na mchezaji ghali Afrika. Sawa, kutoka bara la Mexico. Alikuwepo pale.
Marcelo aende.
Na sisi hapa tulienda kuonewa.
Yanga yenu ikiwa haina Pacome.
Haina Pacome, haina Khalid Aucho, sawa, haina Yao Kouassi Attohoula mwenye timu yake. Si ushaelewa sio? Na hiyo mechi kama nakukumbusha, kama nakukumbuka, nakumbuka vizuri na watu wakiangalie, Max pia Nzengeli alicheza beki. Kaitizame vizuri hiyo mechi nitakwambia, ndio maana mpaka leo Yao alikuwa majeruhi.
Hivi yao kuwepo.
Namba yao alicheza Max pia Nzengeli.
Hiyo Yanga ya Gamondi unaizungumzia.
Sasa ndio leo unaenda kuikuta hii iliyotimia. Ina mafundi kushoto na kulia. Katikati kasimama N'Golo Kante. Wa ligi ya Tanzania, Max pia Nzengeli huyo N'Golo Kante.
N'Golo Kante ndio nani?
Mapafu ya mbwa hayachoki. Wewe uliwahi kumwona mbwa kachoka kukimbia?
Watu wapange vikosi vyao lakini Max
Lazima atakuwepo. Yaani Max mimi tokea amekuja Yanga sijamuona kucheza namba 1 tu ya golikipa.
Makocha wote lazima Max wampange.
Kila kocha atakuja Yanga lazima kwenye kikosi chake Max awepo. Ila usajili ukianza Max hazungumziwi.
Max na Mudathir naona
Si ushaelewa? Hawazungumziwi. Ila walimu wakija wanaume wanazima.
Sasa. Nassoro bwana, mpaka sasa hivi kwa performance ulivyoiona bwana, tumemwona mchezaji kama Albert Kangwanda anatupia sana ujamaa huo. Lakini mmekuwa mkimuimba sana Shalulile, lakini Kangwanda kama haimbwi sana hivi, lakini tunaona mpaka sasa hivi ana goli 2.
Labda nikuambie kitu kimoja. Waandishi wa habari wengi na Babu Ali nilijua utakuja kuniuliza swali la Peter Shalulile. Nilijua. She wangu Peter Shalulile sisi hata kama hajafunga uwepo wa pale mbele tunatosha. Kazi anayofanya Peter Shalulile inatosha. Hivyo waandishi wengi, wachambuzi wengi, kila mtu kuanzia juzi mpaka jana.
Na wakera.
Alitokea juzi mpaka jana. Anaongelewa nani? Peter Shalulile. Sawa, kama anaongelewa Peter Shalulile. Peter Shalulile kwenye ligi ana goli 1. Sawa. Kama ligi ana goli 1, mnamzungumzia sana. Kuna mtu hana hata goli kuzungumzia, mumzungumzii. She wangu labda nikusimulie. Mimi najua Peter Shalulile anakuja kufunga. Na Peter Shalulile anaenda kuwa mfungaji bora ndani ya ligi hii.
Shalulile anazungumziwa mchezaji ambaye tayari CV yake tunafahamu ni mchezaji mkubwa.
Sawa, ndo mkubwa, akacheza mechi 2 goli 1 Yanga Afrika. Wastani mzuri wa forward. Mechi 2 za ligi goli 1, wastani mzuri. Kuna maforward wengine hawana hata goli. Si ushaelewa mpaka hapo boli? Shalulile mimi nikiangalia Yanga, ukimwangalia Kangwanda ni midfield, ni winga. Sawa, lakini wachezaji wengi Yanga wamechukua wageni. Sawa, kama wamechukua wachezaji wageni, kila mchezaji anataka kwanza jina lake liimbwe. Na ndio maana unaona Peter Shalulile sio hajapata pasi za mwisho nyingi. Kwa hiyo wakati wa kumhukumu bado. Subiri Stefano Aziz Ki acheze nyuma pale. Tutaona atakuwa anafunga au afungi.
Kwa tusubiri Stefan Aziz Ki, Magician acheze alafu tutamhukumu Shalulile.
Yeah. Tutamhukumu. Ila bado pa kumhukumu. Mimi bado naona kwenye ligi ya Tanzania mwaka huu mtu anaenda kufunga trick ya kwanza Peter Shalulile. Babu Ali, hii clip weka. Mtu wa kwanza anaenda kufunga trick ligi hii mwaka huu Peter Shalulile Shashamani.
Msimu uliopita uliniambia Allan Okello ndo anaenda kufunga hat-trick. Hivi zilitokea kwanza?
Anaweka gadi nyingi NASSORO.
Okello alishaweka trick lakini alikuwa sio mtu wa kwanza. Lakini hat-trick kaweka kwenye ligi iliyopita. Sawa.
Kocha Shalulile anaenda kwa kwanza.
Shalulile anaenda kuwa wa kwanza kufunga hat-trick ligi hii.
Sawa, mimi nasubiri.
Tusubiri uje kuona Babu Ali.
Mimi nasubiri miezi michache tu imebaki tu hapa, pia mtaelekea dabi. Mwezi mmoja sijui kitu kama hiko.
Mimi nadhani mpaka leo dabi kweli mwezi wa 10 tarehe 10, ila na wasiwasi dabi itaenda kuahirishwa. Kwa Yanga wanavyocheza, kwa Yanga wanavyopushi, lazima dabi itasogezwa mpaka watu wasajili. Mimi najua mpira nchi kwa dabi inavyocheza.
Sasa hivi hawaogopi Yanga, sasa wanasema ilifaidika na matokeo ya waamuzi kwamba sasa hivi sasa kuna FVS.
Wewe ukiniambia Yanga, Babu Ali hapo ndio umenikera kweli Babu Ali.
So wanasema msimu uliopita
Ukiniambia Yanga msimu uliopita alikuwa anafaidika na nani? Na waamuzi.
wanavyosema, sio mimi.
Aliokuwa anafaidika na waamuzi tokea umekuja mfumo tushamjua nani alikuwa anafaidika. Simba ndio alikuwa anafaidika na waamuzi. Na ndio maana akazoea mpaka sasa hivi kacheza mechi mbili kadi nyekundu mbili. Ile bila kuwa na mtambo. Zile kadi zote zilikuwa hakuna. Hawa ndio wamefaidika na waamuzi. Kumbe hawa ndio walikuwa wanabebwa. Ile timu haina nidhamu. Duniani hakuna timu mechi mbili mfululizo baki tu baki unaenda kupigwa kadi nyekundu. Yaani ukiona timu yako mechi mbili mfululizo unaenda kupigwa baki kadi nyekundu, timu haina nidhamu. Kwa maana yake wachezaji wauni wanacheza tu wanavyojua wao.
Sasa NASSORO nyekundu sio kwenye mchezo, lakini
Mbili dabo. Wanitajie timu gani duniani kapigwa kadi mbili dabo? Mechi ya kwanza kacheza, kapigwa umeme, mechi inayofuata kapigwa umeme, nitajie duniani. Ukiondoa Simba.
sijaangalia mechi zote.
Kaangalie kachambua hapo, nitajie duniani ukiondoa Simba.
Kwa Simba ndio timu ya kwanza.
Watukutu hao wana rekodi yao. Hao watukutu wana rekodi yao. Na ndio maana mpaka leo inaongozwa na mtu hatambuliki hata na serikali.
Nani?
Sasa magoli si kama mimi tu.
Kwani anaongoza Simba magoli?
Sasa umuone si ndio anaitwa mwenyekiti wa bodi. Mwenyekiti wa bodi, katiba mpya hii tayari bodi ishapitishwa. Haijapitishwa, anaiongozaje Simba? Simba hata wewe leo ukienda unaongoza tu.
Sio.
Wapo shagala bagala. Sasa magoli si kama Kisugu tu.
Hapo unamkosea heshima uongozi.
BMT mtambui, simkosei heshima. BMT mtambui, unakuwaje kiongozi? BMT kama umesikia katiba yao mpya haimtambui.
Sikia NASSORO.
Sio nisikie kweli si kweli? Babu Ali kama ukilijibu kiuni, hatuhojiani tunamaliza hapa hapa. Kweli si kweli BMT haimtambui? Juzi juzi barua inasemaje?
Mimi nimeona barua.
Niambie barua inavyosema.
Barua si ya maelekezo kukumbusha mchakato
Sasa kama ile barua ifuate maelekezo, yeye ana kazi. Si barua imetoka serikalini? Tufuate maelekezo ya barua. Tufuate maelekezo ya barua, ana kazi?
au tuisome.
Au wewe Babu Ali Simba, mbona umeumia hapa Babu Ali?
Au tuisome.
Babu Ali nijibu, BMT washatoa maelekezo. Yule anaendelea kufanya nini kama sio muuni?
Mimi namtambua kama kiongozi, sio muone.
Kiongozi kwenye katiba gani? Sababu katiba ishatoka na BMT kashatoa maelekezo. Yeye nimemuona jana ipo Singida kama nani? Tena akaingia na nyinyi waandishi. Sijui mnapewa hela ndugu zangu.
Kwa nini?
Mnasema mwenyekiti wa bodi ya ligi kaingia.
Bodi ya ligi, bodi ya kurugenzi.
Bodi ya kurugenzi. Nimeona kuna mwandishi kaposti mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi kaingia. Bodi gani? Kwenye klabu gani?
Basi ndio cheo chake.
Cheo hicho kapewa na nani na wakati katiba haijapita? Katiba inabidi sasa hivi wanachama wafike. Wakishamaliza Mangungu ateue watu wake, ndio ile bodi inarudi. Yeye sasa hivi kama Kisugu tumpiga kelele.
Hapo unamkosea kiongozi. Hapo ngoja tu ametoa topic hapo.
Kama tuame kwa vile timu yako tuame. Kwa vile timu yako Babu Ali unaumia tuame.
Tena tukauzungumzia mchezo wa JKT na Yanga.
Mimi labda nimwambie ndugu yangu Marcel Bwire atie maji nywele zake. Wameona kwanza ajitathmini. Kwa sababu Yanga unavyokuja ndio unavyopokelewa.
Kipigo cha kizalendo naenda kupigwa.
Yaani unakuja ndivyo unavyopokelewa. Mwenzake yule msemaji wa Tanga akachonga chonga akachukua chuma nne, mwenyewe kakubali mziki. Susha mwenyewe kakubali, kafungwa kihalali kabisa. Sasa na yeye tunamsikiliza anasemaje? Anataka dozi kubwa, anataka dozi ndogo.
Nani Masau?
Hajaongea mpaka leo, umemsikia?
Mechi se bado ataongea kesho.
Sio bado mechi Jumatatu. Kwa kanuni Mwasaubile saizi angekuwa tayari kashatapika.
Kesho kuna siku ataongea.
Mwasaubile tayari akili inacheza hivi, hajakaa sawa.
Kanyamaza.
Awa. Babu, Yanga hakuna timu inapushi kama Yanga Afrika. Ukizuia dakika 45 Yanga asipate goli, we mwanaume ujue we beki unayo. Yanga wameamua kupushi. Maana Yanga ikipigwa filimbi wanaanza kupushi.
Babu Ali Namungo alizuia kuliko Simba.
Dakika 45.
Yaani Namungo ana beki bora kuliko Simba. Namungo dakika 45 alizuia. Akaenda kupigwa chuma tatu nani kipindi cha pili.
Kwani Simba mlimfunga kipindi gani?
Ah, hujui au?
Shasahau.
Cha kwanza tukashindwa kuzuia. Wewe Babu Ali timu yako.
Sasa nimesahau.
Cha kwanza tukashindwa kuzuia. Ukiona timu yako imezuia na Yanga kipindi cha kwanza hujafungwa, jua wewe una mabeki, sio mabeki wale wala uloji wa Simba. Leo mechi ya leo Babu Ali tasa.
Shaanza kutabiri. Mara mwisho katabiri huyu na tukaenda kushuhudia Simba anashinda ushindi mzuri tu.
Ushindi mzuri alioshinda na Pamba. Pamba yenyewe nimevua hapa.
Pia Simba niko pia.
Upande wenyewe Pamba hakuwa timamu kama wamekuja kucheza. Na pili ile nilitabiria tasa ilikuwa inatoka Babu Ali. Refa kameza tuta la Pamba. Tule alidaka kwa mkono kwa sababu Babu Ali mpira si unajua mkono ukiweka nyuma ukikugonga ndio mpira umefuata mkono. Babu Ali sio hivi, ukugonga sio mpira umefuata mkono.
Kwani beki alikuwa anazuia hivi?
Sikakaa hivi kafanya hivi. Ile ilikuwa tuta. Pamba kanyongwa. Ile mechi ilikuwa inatoka saa. Ujue Babu Ali mingi kwa mechi inatoka pacha, inatoka pacha. Labda refa aende kuamua. Ila leo refa kama ataamua achezeshe kweli. Acha nisikilize Babu Ali.
Refa anakujaje?
Niache sasa Babu Ali nimalize. Mbona wasiwasi ingefika sehemu ya Simba Babu Ali?
Kwa sababu ukisema refa FVS ipo.
Babu Ali, nisikilize. Kwani mbona kaenda kuangalia lile goli nani tuta tule kanyawaza kimya? Tuta tule refa kaenda kaudi anasema sio tuta. Na kwenye Azam TV si tunaona kuwa tuta. Mtu kashika. Kwa hiyo hata huu mfumo refa ndo anaamua afunike au asifunike. Susha Babu Ali. Ila kama leo marefa atapata sheria 17 zote, Simba kama hajakufa sare. Shika maneno yangu Babu Ali na utanitafuta kesho.
Jonathan Sowah anatisha lakini
Chui mweusi. Chui mweusi. Chui mweusi anaenda kuwaonesha Simba yeye nani. Kama hii mechi kamwangalia Jonathan Sowah anataka kufanya nini? Hii mechi kamwangalia Jonathan Sowah anataka kufanya nini? Kwa yule beki Rushaina leo atalamba chaki sana, atalamba nyasi sana. Leo anaweza kuambuza akaruma akangata majani.
Sijimalize.
Kaa nayo hii. Au nitafute wapi tuje kuangalia?
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Bwana huyu Nasoro umesikia vingi sana amevizungumza na yeye kwa upande wake bwana anaipenda Yanga kuliko chochote. Nilikuwa nampa challenge kidogo sana. Comment za Nasoro sijui kusema mimi mwana Simba sijui nini nini, hizo achana nazo. Mimi nampa challenge kidogo Nasoro. Unajua Nasoro anaipenda Yanga kuliko chochote kile. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook na TikTok, JRMT TV, J&R Mtita Unisex Saloon. Wanahakikisha kila kitu kiko vizuri. Leo ni weekend na weekend unafahamu watu wengi sana wanakuwa wanafanya usafi, nywele zao, ngozi zionekane vizuri kabisa, basi wanahakikisha muonekano wako unakuwa mzuri, muonekano wako unakuwa poa kabisa. Fika katika matawi yetu ambayo yanapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, tupo Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule na pale Tuangoma kwa Sako. Facial, pedicure, manicure zote zinapatikana pale, pia na saluni za kike ambazo wanahakikisha wadada wote wanapendeza vizuri kabisa, kuanzia kwenye makeup, mitindo yote trending ya nywele, mitindo ya kiasili, mitindo ya kisasa. Mbali na hapo pia watakusaidia wewe ambaye una sherehe yako na harusi yako unataka muonekano mzuri, wanapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa, maharusi wa aina zote, maharusi wa upande wa Kikristo na maharusi wa upande wa Kiislamu kwa bei tofauti tofauti. Tembelea Instagram page yao kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi Yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.